Mtazamaji, furaha iliyoje kuungana nawe katika kipindi cha Sifa na furaha manake leo hii tena tunaungana na Aniva, lakini sio Aniva peke yake, manake kwa mara ya kwanza naona nyuma ya kamera Bwana Manase. Najua hauko umemwona.
Sikumuona. Ninafahamu kwa nini yuko hapa. Nimeelewa.
Utatoboa siri baadaye.
Nitatoboa siri baadaye.
Karibu katika kipindi cha Sifa. Tunafurahia kwamba umetenga muda wako tuweze kuungana na waimbaji hawa waweze kutubariki kwa saa nzima. Najua hautajutia, manake wamejiandaa, wamenoa makali yao. Naona sura ni za kazi hapa, hawacheki na mtu.
Naam. Kwa kweli.
Mimi nitakayeongoza kipindi hii nahodha wako ni Ite Chacha, nina mwenzangu hapa.
Mimi naitwa Niva Mongola. Tunakushukuru sana mtazamaji kwa sababu tuliahidi wiki iliyopita kwamba tumeingia jikoni kupika. Chakula kiko tayari.
Na mara kwa mara nimesema mimi ndiye mpishi mkuu.
Kweli, sio mwonjaji.
Lakini
Karibie sana mtazamaji, na asante sana kwa kuchagua tena siku ya leo kuungana pamoja nasi kupitia Hope Channel. Bila shaka hautojuta kutenga muda kuwa pamoja nasi.
asante sana mtazamaji, kwa sababu sisi tunakuza vipaji, naomba kwamba tuweze kumkaribisha mwenzetu Bwana Mgopa Daniel aweze kutubariki na shairi hilo, na naamini kwamba sote tutajifunza.
Naam.
Aniva anajaribu sana aweze kupata kuwa mshairi. Sijui amefika wapi, pengine wakati fulani tutampa nafasi utukaririe shairi hata wakati mwingine, sio leo.
Sijajua wakati mwingine, lakini lazima itapita kwa Mgopa.
Asante sana bwana. Basi Mgopa aweze kutubariki na shairi lake, kisha baadaye tutakuja hapa kukupa nafasi kubarikiwa na waimbaji hawa.
Naam.
Kwanza parapanda itapigwa na wafu katika Kristo watafufuliwa. Walomchoma na wadhambi watahukumiwa, kisha watakatifu watanyakuliwa. Wataruka na kupaa juu angani kama ndege safari ya kwenda mbinguni. Kwa siku 6 watazuru sayarini, siku ya 7 watafika nyumbani. Baada ya dhiki kuu wataiona bahari ya kioo. Wenye macho aone, asikie mwenye masikio. Usiwe kati atakaosaga meno na kuangua vilio, wakati kwenda mbinguni hakuhitaji kiingilio. Watakula kutoka kwenye mti wa uzima, watasahau mabaya na kutambua mema. Watabadilika na kuvaa kutokufa, macho yatafunguliwa na kuongezeka maarifa. Miaka 1000 shetani ataranda, ataangaika na kubabaika kama mdananda. Watakatifu watakuwa wameshinda chini ya jemedari mkuu Simba wa Yuda. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, maana vyote vya zamani vimepita. Kutakuwa hakuna Dodoma wala North Dakota. Fanya maamuzi, wacha kusitasita. Tutamuona Musa aliyekufa na kufufuka, na Eliya kwa farasi wa moto aliruka, Enoki aliyepaa bila kuanguka, yule mwizi msalabani aliyekombolewa kabla ya kuzikwa. Hivyo yatupasa kutoa unabii tena, ili mbinguni tupate kukutana. Mungu kwanza kumbuka kumrudishia, ili nchi mpya na mbingu mpya tupate kuingia.
Na baada ya shairi hilo zuri kutoka kwake Daniel Mgopa, kama tulivyokujuza hapo awali, tuko na marafiki ambao sasa rasmi watakubariki kwa nyimbo kadhaa. Halafu tukirejea tena tutaendelea kubarikiwa pamoja nawe katika kipindi hiki cha Sifa. Hakikisha unaketi hapo pamoja nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki na uendelee kubarikiwa.
Maisha yako ndugu yangu yamekuwa ni mbaraka. Je, umekuwa ni mfereji wa habari njema kwa wote? Nami sasa ninamwomba Bwana anifanye kuwa mbaraka. Maisha yangu, huduma yangu iwe baraka kwa watu wote. Nami sasa ninamwomba Bwana anifanye kuwa mbaraka. Maisha yangu, huduma yangu iwe baraka kwa watu wote.
Je, unawiwa kwa watu wale waliopotea dhambini? Na je, umewashawishi warudi kwa Yesu aliyewafia?
Nami sasa ninamwomba Bwana anifanye kuwa mbaraka. Maisha yangu, huduma yangu iwe baraka kwa watu wote. Nami sasa ninamwomba Bwana anifanye kuwa mbaraka. Maisha yangu, huduma yangu iwe baraka kwa watu wote. Hatutaweza kuwa baraka tusipoachana na dhambi, na hatimaye tuwe vikwazo kwa tunaowaendea. Nami sasa ninamwomba Bwana anifanye kuwa mbaraka. Maisha yangu, huduma yangu iwe baraka kwa watu wote. Nami sasa ninamwomba Bwana anifanye kuwa mbaraka. Maisha yangu, huduma yangu iwe baraka kwa watu wote. Nami sasa ninamwomba Bwana anifanye kuwa mbaraka. Maisha yangu, huduma yangu iwe baraka kwa watu wote. Iwe baraka kwa watu wote.
Jina lako Bwana tunaomba ututakase mbele ya kiti chako cha enzi, tunaleta matoleo yetu kwako, ishara ya Mbinguni kuna furaha, furaha kweli furaha, mbinguni washangilia, arejeapo mmoja kwa Mwokozi, mbinguni kuna furaha. Kama umetangatanga kwenye dhambi, mwovu shetani amekujeruhi, njoo kwa Yesu ndiye mchungaji mwema, atakupa pumziko. Furaha kweli furaha, mbinguni washangilia, arejeapo mmoja kwa Mwokozi, mbinguni kuna furaha. Furaha kweli furaha, mbinguni washangilia, arejeapo mmoja kwa Mwokozi, mbinguni kuna furaha. Roho wake anapokunong'oneza, usifanye moyo kuwa mgumu, fanya hima, piga hatua kwa Yesu, mlango ungali wazi. Furaha kweli furaha, mbinguni washangilia, arejeapo mmoja kwa Mwokozi, mbinguni kuna furaha. Furaha kweli furaha, mbinguni washangilia, arejeapo mmoja kwa Mwokozi, mbinguni kuna furaha. Furaha kweli furaha, mbinguni washangilia, arejeapo mmoja kwa Mwokozi, mbinguni kuna furaha.
Tusipotosheka nafsini mwetu, mambo ya dunia yatusongapo, tumtazame Yesu, yeye ni jibu, atatosheleza haja za mioyo, atatosheleza haja za mioyo.
Mitego ya mwovu ikunasapo, hata unakosa pa kutokea, mwite Yesu Kristo ni kiongozi. Mpe moyo wako akuongoze. Mpe moyo wako akuongoze. Mpe moyo wako akuongoze. Maisha ni bure bila Yesu, huwezi kufanya jambo lolote. Umezingirwa na mambo mengi, huwezi kuvuka bila ya Yesu. Majeshi ya mwovu Ibilisi yanakusubiri njiani mote, mitego maelfu imetegwa, usalama wako uko kwa Yesu. Yesu ni mchungaji mwema, anajua sana mapito yako, ni mwenyeji wako duniani, atakuongoza njia salama. Kila saa, kila saa, mtazame kila saa, kila saa, kila saa, mbele Yesu kila saa, kila saa, kila saa, mtazame Yesu kila saa, kila saa, kila saa, mbele Yesu kila saa.
Joto imezidi hapa, manake waimbaji hawa wametubariki na nyimbo zao tano.
Naomba kwamba tuwape nafasi Aniva, tusiwatese. Naona kuna wazee hapa ambao umri umekwenda kidogo. Hatutaki watu wazimie hapa kwenye studio.
Kwa kweli. Wanywe maji kidogo.
Wache watu wanywe maji. Nitamuomba tu Esther tusaidie tupate maji ya machunga katika pumziko hili fupi.
Kwa kweli.
Usiende mbali, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Shukrani.
Tuimbe sifa.
Nashukuru sana kwa sababu kwa muda sasa umekuwa pamoja nasi katika kipindi cha Sifa. Sio mara ya kwanza ambapo unaungana pamoja nasi, umekuwa mshabiki sugu wa kipindi hiki. Nyakati zingine ukiona kwamba inachelewa, kuna wale ambao wanatuma ujumbe wanauliza leo kipindi cha Sifa vipi? Na tunashukuru sana, inaonyesha kwamba ninyi ni wapenzi.
Naam.
Wewe ni mpenzi wa kipindi cha Sifa na sisi tunaitendea haki, tunatayarisha vilivyo.
Naam.
Waimbaji hawa wako hapa pamoja nasi kutubariki na nyimbo tano ambazo zimesalia, lakini kwa sasa Aniva anatuongoza katika kipindi fupi. Bi Aniva.
Shukrani sana kwa kijiti. Kama tulivyokujuza hapo awali, rafiki yetu na mtazamaji ambao amechagua kuwa pamoja nasi siku ya leo katika kipindi cha Sifa. Tunao marafiki kutoka nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam, kwaya Adventista Sabato Kimara B.
Kimara B. Kuna Kimara Ubungo, kuna Kimara A.
Naam, wilaya ya Ubungo. Bila shaka.
Haiwezi ikakosa. Naona anatabasamu, sijui kama nashuku ni
Naam, kama vile ambavyo vipindi hivi vinaandaliwa, studio za Hope Channel ziko Mikocheni B, lakini pia kuna Mikocheni A.
Aha. Kuna Mikocheni A, Mikocheni B.
Naam.
Ah, sawa. Tuendelee basi.
Naam, waimbaji hawa walianza uimbaji mwaka 2017 baada ya kuwa kanisa rasmi, baada ya kutengwa kutoka kuwa kundi, na mpaka sasa kwa kudra za Mwenyezi Mungu wameweza kufanikiwa kurekodi album moja ambayo ni Santuri Mwonekano, lakini pia audio 12 sana 2017.
Ah, wamejaribu kuanzia mwaka gani? 2010 na ngapi? 17.
Ya, si haba.
Ah, wamerekodi kweli. Inaonekana mwalimu wa kwaya hii anajikakamua.
Barikiwe sana.
Asante sana mtazamaji.
Na wapo waimbaji wapatao 22 na unaweza kuwapata kwa ajili ya mialiko, lakini kushiriki pamoja nao katika matukio mbalimbali ya Kikristo kwa mitandao ya kijamii kwa YouTube channel Kimara B SDA Choir. Ukiwatafuta hapo utawapata na mkawasiliana na mkaendelea kubarikiwa nao zaidi. Naam.
Na Aniva, pengine nichukue fursa hii kuweza kuzungumza na uongozi wa kanisa. Unajua kwaya kama hii kwaya ya kanisa, wao kuweza kurekodi santuri zaidi ya ngapi umesema?
Ni kuna marekebisho kidogo, ni audio 2 lakini santuri mwonekano 1.
Sasa
Macho ya kizee kidogo yalinipita hapo.
sisemi jambo, manake Aniva anajipiga kifua hapa, sisemi jambo, lakini ni wahimize tu uongozi wa kanisa, wazee wa makanisa, wachungaji wetu, tuwaunge mkono waimbaji wetu.
Yes, kabisa.
Manake wao kufanya shughuli hii, hata wao kupata nafasi tu ya kuja hapa ni kujitolea kifedha, kwa hali na mali, na wanahitaji na muda pia.
Amina. Na muda pia. Naam.
Kwa hivyo wanahitaji tuwaunge mkono kama viongozi wa makanisa. Tunapowaunga mkono, basi kwaya inakuwa na inafanya kazi ya Mwenyezi Mungu.
Amina. Maneno vyema.
Pengine watupe nyimbo zao chache kwa sababu ya muda uliobaki.
Naam.
Si bahari ya kulinganishwa nao, upendo huu wa ajabu alonao Bwana Yesu. Aliacha enzi yake, utukufu na heshima, akamwaga damu yake ili sisi tuwe huru. Aliacha enzi yake, utukufu na heshima, akamwaga damu yake ili sisi tuwe huru. Hebu kumbuka Kalvari, mateso aliyopata, kuwekwa uchi Mwokozi, mimi nawe tuokoke. Hebu kumbuka Kalvari, mateso aliyopata, kuwekwa uchi Mwokozi, mimi nawe tuokoke. Aliacha enzi yake, utukufu na heshima, akamwaga damu yake ili sisi tuwe huru. Aliacha enzi yake, utukufu na heshima, akamwaga damu yake ili sisi tuwe huru. Aliacha enzi yake, utukufu na heshima, akamwaga damu yake ili sisi tuwe huru. Sikiliza nikueleze habari za mbinguni, alikopaa Bwana wetu kuandaa makao. Ni mahali penye amani tena na utulivu, yanayotusumbua hapa huko hayapo tena.
Sikiliza nikueleze kuhusu jiji lile ambalo wale wateule wataishi milele. Barabara ni za dhahabu, milango ni ya lulu, majumba yake ya fahari, rafiki kaza mwendo. Majumba yake ya fahari, rafiki kaza mwendo. Mji mzuri sana, makao yetu wateule. Mji mzuri sana, makao yetu milele. Mji mzuri sana, makao yetu wateule. Mji mzuri sana, makao yetu milele. Laiti ungefunuliwa mazuri ya mbinguni, bila shaka ungedharau shida za ulimwengu. Chunga sana imani yako, ng'ang'ania wokovu. Karibu sana tutakuwa kwenye makao yetu. Karibu sana tutakuwa kwenye makao yetu. Mji mzuri sana, makao yetu wateule. Mji mzuri sana, makao yetu milele. Mji mzuri sana, makao yetu wateule. Mji mzuri sana, makao yetu milele. Mji mzuri sana, makao yetu wateule. Mji mzuri sana, makao yetu milele.
Walio hai, waliosalia, nao watanyakuliwa, wapae kwenda angani kumlaki Bwana.
Sikia kilio cha mdhambi. Yesu, Bwana Yesu, wachovu hutupa pumziko.
Yesu, Bwana Yesu, wapendwa wakituacha, tusononekapo mioyo, yupo mtoa faraja, ni Yesu, Bwana Yesu. Wapendwa wakituacha, tusononekapo mioyo, yupo mtoa faraja, ni Yesu, Bwana Yesu.
Kwenye giza nene haniachi.
Yesu, Bwana Yesu,
Mkono wake unanizunguka.
Yesu, Bwana Yesu, ninajua siku moja nitaona uso wake, itakuwa ni furaha kumwona Bwana Yesu. Ninajua siku moja nitaona uso wake, itakuwa ni furaha kumwona Bwana Yesu. Ninajua siku moja nitaona uso wake, itakuwa ni furaha kumwona Bwana Yesu.
Muda wetu usije ukamalizika kabla tuweze kusemezana na ndugu zetu hawa. Hivyo basi naomba dakika zako chache uturuhusu tu tuweze kusema na wao, tuwafahamu wao ni akina nani, wanatokea wapi. Bila shaka tulisema wanatoka Kimara B, wilaya ya Ubungo.
Kimara B ya Ubungo jijini Dar es Salaam.
Nimeshika pale, nimeshika, najaribu.
Uko sawa?
Siwezi potea, wilaya ya Ubungo.
Sawa.
Wacha nimpishe mwenzangu Aniva aweze kuwa na mahojiano mafupi, kisha baadaye tutaendeleza kipindi.
Naam, tumlete kwako mmoja kati ya viongozi katika kanisa la Adventista wa Sabato Kimara B ambaye ni mzee wa kanisa. Najua kwenye matukio kama haya, safari kama hizi, ukipata baraka za wazee, viongozi, safari inakuwa salama.
Na sio rahisi, makanisa mengi, kwaya nyingi ambazo mimi nimekutana na wao, sio rahisi kupata mzee wa kanisa ni miongoni mwa wale waimbaji. Kwa hivyo hii ni kujitolea kweli na kunyenyekea.
Ni kweli kabisa. Karibu.
Tunashukuru kwa sababu ya unyenyekevu wake mzee wangu.
Naam.
Endelea.
Asante sana. Tunakaribia sana mzee Steve. Ujitambulishe na tuongee machache kuhusiana na kwaya hii ya Kimara.
Asante sana, asante Anifa. Kama nilivyosema, naitwa Jonathan Nicolao, ni miongoni mwa wazee wa kanisa katika kanisa letu la Kimara B.
Sorry?
Na kama ulivyosema, ni zaidi ya mzee wa kanisa, mimi ni miongoni mwa waimbaji.
Amina.
Toka tumetengwa kuwa kundi, nimekuwa nikiimba na nitaendelea kuimba tena, kwa sababu kuna mibaraka katika kazi hii ya kuimba.
Amina. Amina.
Asante sana.
Na unajua kuimba hatumalizii hapa, hata mbinguni tutaendelea tu kumsifu Mwenyezi Mungu kwa uimbaji.
Amina sana. Amina sana.
Asante.
Asante.
Hii sauti inapopita kwenye mic lazima ni sauti ya nne bila shaka.
Sauti ya nne ama amenoa?
Mimi naimba sauti ya tatu.
Okay.
Amina. Leo tumemwanika Aniva. Amenoa.
Sawa. Haina neno. Kidogo kuhusiana na kwaya hii na utume kwa ujumla wake.
Asante sana. Kwaya yetu ni kwaya ya kiinjilisti kama zilivyo kwaya nyingi za Waadventista. Kazi ya uinjilisti tunafanya hasa hasa katika eneo letu la kanisa, kanisa letu ambalo liko katika mtaa wa Kimara.
Ndani ya kanisa na hususani uinjilisti unao involve kualika effort za hadhara moja. Lakini pia tumekuwa tukishiriki katika mikutano ya kimataifa kama vile Hope Channel tulipokuwa tunarusha kutoka hapa Mwenge mwaka 2019, na mwaka huo tukaenda tena Mwanza kushiriki Hope Channel iliyokuwa inarushwa na mchungaji wa kimataifa Mark Finley. Kwa hiyo kwa yetu imepata mibaraka kwa kweli
Amena.
Aha.
kushiriki katika mikutano hii ya kimataifa. Na kwa jinsi hiyo tulipata mialiko ya nyimbo zetu hizi ambazo zinatumika katika mfumo wa Norton kupendwa kushiriki katika mialiko mbalimbali nchini mwetu.
Asante.
Amena.
Na kabla sijamalizia, pengine kwa sababu tunaingia katika Hope Channel kubwa zaidi katika division yetu, si haba siku moja tukaalikwa hata nchi ya jirani kwenda kuhudumu.
Amena.
Tutawapa mwaliko.
Amena.
Asante sana.
Manake wanatazama wengi kutoka nchini Kenya, Uganda.
Asa, asa.
Kwa hivyo najua mialiko inakuja.
Asante. Amina sana.
Naam.
Aniva, nashukuru na unajua wazee mara mingi wao wanaweka kumbukumbu. Naona anakumbuka mpaka tarehe ambayo walikuwa Mwenge, siku gani walienda kutumika kwa utumishi pale, mtumishi mchungaji Mark Finley akihubiri.
Kabisa.
Ni kumbukumbu hiyo nzuri sana.
Nzuri sana.
Na huyo mzee ukimuuliza tarehe ambayo rais wa kwanza wa Tanzania najua atakupa, lakini tusiende pale.
Naam.
Asante sana mtazamaji, naomba kwamba kwa nafasi hii iliyosalia tuweze kuwapa nafasi watupe wimbo mmoja tunapotamatisha. Hatutarudi hapa, mimi pamoja na Aniva tunapenda kukuomba kwamba uzidi kutazama stesheni ya Hope Channel na kipindi cha Sifa. Wiki ijayo bado kuna kipindi kingine ambacho tutakuletea. Mimi naitwa Chacha.
Tukikushukuru sana kwa kuwa mdau wetu katika kipindi hiki cha Sifa. Uendelee kuwa na wakati mwema, na wiki ijayo tena tutakuwa hapa kubarikiwa pamoja nawe. Mimi naitwa Aniva Mongola na ubaki salama.